Yeah, welcome, welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV tunakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Hapa tu tunapata ukweli, hapa tu tunapata ukweli ambayo unakasirika na mimi. Hapa tu tunapata ukweli ambao unanisengenya. Hapa tu tunapata ukweli ambao unakuwa unsubscribe the channel. Hapa tu tunapata ukweli ambayo unapata topic ya kuongea na mimi. Ukweli tupu, ukweli tupu. Subscribe. Si mambo pin number, pin number, pin number. To go live, to go live. Tupige rambo pin number, pin number. Tuma pesa, pin number ni pin number. Hapa kuna pin number, utume pesa. Hapa kuna pin number, tuma pesa. Hapa nakupe ukweli hot cake. Kitu nafanyika ni hapa, wale madada wanafanya kazi Gulf na wanafanya kazi Saudi Arabia, wanateta, wanataka pesa zao irudishwe. Wanasema True K, Director J warudishe pesa zao, wamekula. Nataka kuwekea audio yao usikie vile wanasema. Before niweke, wacha nionge kidogo, niwacheke, niwacheke, niwacheke. Kwa sababu gani? Hawasikiangi watu. Hawa wasichana wanafanya kazi Gulf, hawasikii watu. Hawa wasichana wanafanya kazi Saudi Arabia, hawasikii watu. Wanajua kuliko watu wote, wanafanyanga wanajua sana kuliko watu wote, na wajui nini iko kwa ground. Sisi wenyewe tunakaa Kenya, tunajua ground. Kwa nini wa Kenya watumangi pesa kwa hao akina Director J ambayo wanataka pesa kwa wao kwa moa? Kwani Wakenya watumi pesa? Sisi tunakuwa hapo kwa ground. Wakenya hapa ni ngumu. Wale ambao wanatuma pesa ni wale wako abroad ndio wanatuma pesa. Kwa sababu gani? Hawajui maisha bila iko Kenya. Unajua kama uko Saudi Arabia na Qatar, Saudi Arabia na Gulf, huku unajua kuku iko nyingi sana kwa fridge. Hapa tuna kuku kwa fridge. So wacha niwawekee usikie bila nacheka. Mimi nawacheka kwa sababu gani? Mtu mzima na akili zake na amemea nywele kila mahali, amemea nywele kwa kichwa, amemea nywele kwa makwapa, amemea nywele kwa sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma ya siri, na bado anatuma pesa kwa mtu amjui kwa mtandao. Juu ameonyeshwa tuko kwa hospitali, tuko kwa nani, tuko kwa nani. Wacha niwaweke audio yao usikie, ni tamu sana. Saka ndio hii inaitwa Mackenzie, Pastor Mackenzie Loyal Test, Shakahola Loyal Test. Hii ni Shakahola Loyal Test ya kuibia watu pesa. Wawizi hawa, wawizi hawa, watu wa Loyal Test ya Kenya ni wawizi. Wawizi nafaa wanaswe. Tuko na FBI wetu, tuko na DCI wetu ambayo siwezi kukosa bila kusema True Watchdog au anajulikana kama watchdog.k au unaweza kumuita shortcut TWD. Yes, sikiza voicemail ya hawa mama.
Never give up. Hata pia mimi niliona Ezekiel hakukuwa bibi ya Ezekiel, hakukuwa bwana ya Rose. Ilisemekana ati ni kitu ilikuwa wamepanga tu, yani watokeleze huku na hao watokeleze huku wajifanye kuwa sanitize. Daniela hata hawajuani kabisa, hawajuani kabisa na nani na Ezekiel na Rose. Daniela alikuwa pole kwa kuongea hivi. Daniela alikuwa XG wa J. Kuna mahali niliochi premiere hiyo hadi nikasoma comments mrefu mrefu. Ehe. Ayubu ako na bibi yake nani Ruth, wako pamoja, wako pamoja. Mara Ayubu hakukuwa amedungwa kisu, ilikuwa sijui tomato sauce ama tomato paste, sijui kitu kama hiyo. Vitu ziko YouTube, tembea uone, mzunguke YouTube mjionee maneno. Si lazima huo umesubscribe, unaweza pita tu hivi na macho ikupe udaku na udaku hapo.
Kaa kitako sana nikasikiza hiyo Rose na huyo Felix, sijui ni Flex tena sijamaliza na nataka nimalize kazi ya Mwarabu, basi nikae kitako vizuri nisikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi Director J, mimi naja kwako leo leo nakupigia simu direct unipatie 2,000, sitaki maneno.
Karo, lisemwalo lipo, kama halipo li njiani laja. Wa kwanza alisema, tukasema anaharibia J jina. Wa pili akasema anaharibia J jina. Watatu anasema anaharibia J jina. Tena waina atakuja tuna same same statement aseme tena tuseme anaharibia J jina. Kwani J naye atashindwa tu akiharibiwa jina? J akuje tu hapa asimame asemee watu ukweli. Mimi naongea tu, mtanisamea sababu mimi sijawahi changa na sikuchanga na sikuwa na pesa that time, but kama ningekuwa nayo ningechanga. So je, kitu ufanye kuja tu simama hapa na miguu yako mbili uombe wanadamu msamaha. Sisi ni wanadamu, wewe ni mwanadamu, hakuna mtu ako perfect. Hata kama ni script, hata kama sio script, mimi naye nitaochi, lakini upande wa pesa nayo kuja uombe wanadamu msamaha.
Ziende tu lakini pesa yangu irudi. Ziende tu lakini pesa yangu irudi. Mimi siwezi kuchangia mtu mwenye akamekaa hapa anataka kukula pesa ya wenyewe bure. Mimi pesa yangu irudi. Sitaki kujua. Yaani wanapenda kuona kama mimi nimecheka. Mimi kitu imenikera. Sicheki. Dondo nataka. My money is back. I want money back. I want refund my money. Pesa zangu zirudi. Nitapigia Jay kelele mpaka hizo zenye anasimamanga nazo street akisema ukipata kama mko loyal na wapatia 10K, achukue hizo 10K, hiyo 10K achukue tu 2,000 anipatie mimi, anirudishie, aendelee kupeana huko street pesa yake akienda akiendanga. I want money back. Pia umesikia Rose alisema wakati pesa zake zilitolewa walikuwa hapo watu watano, akisema kila mtu apewe 10K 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 10K, na hizo 10K zote zilienda kwa namba ya Director J. Kwa hivyo vile walikuwa watu watano ni 50K, amepewa 50K. Fikiri yako 50K. Hey, J my friend, hey, utatembea na mguu wewe. Kama ni hii ni ukweli, hii imenimaliza. Hii ya leo nayo imenimaliza. Hii imenimaliza, hata hii niko na shock.
Mama Gift si 10,000 nyinyi. Mimi Mama Gift nimemsikia amepewa 70,000. 70,000 zenyewe alikopesha na huyo mtu wa sijui Holanda sijui Ujerumani huku, 70,000 afanye biashara akamkula block. Haya sasa, kama ilikuwa ni vipindi vyao wanavurugana pale, kutukanana, kupigana, kumbe ni urongo. Haya, watupe pesa zetu, watupe pesa zetu.
Wachague tu wapeleke, kwani kuna shida? Wachague tu wapeleke. Kitu ya muhimu mimi nataka pesa kutoka kwa Jay. Wapeleke tu voice, wakipeleka kwani watakuwa wamenibadilisha? Si nitabaki tu kuwa Karo na Bakulu kutoka huko Mumias. Kwani ni shida itabadilika? Si nitakuwa tu Karo kawaida kutoka Kakamega. Kwani kuna shida? Waweke wasikose kuweka, mimi nitabaki tu ule Karo mwenye sibadiliki. Kwani mimi mshosho hapa, hata mtu akinipeleka YouTube atakuwa amepata faida gani? Yes, ni urongo tu. Mimi kitambao nataka ni pesa. Pia umesikia Rose alisema wakati pesa zake zilitolewa walikuwa hapo watu watano, akisema kila mtu apewe 10K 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 10K, na hizo 10K zote zilienda kwa namba ya Director J. Kwa hivyo vile walikuwa watu watano ni 50K, amepewa 50K. Fikiri yako 50K. Hey, J my friend, hey, utatembea na mguu wewe. Kama ni hii ni ukweli, hii imenimaliza. Hii ya leo nayo imenimaliza. Hii imenimaliza, hata hii niko na shock.
Mama Gift si 10,000 nyinyi. Mimi Mama Gift nimemsikia amepewa 70,000. 70,000 zenyewe alikopesha na huyo mtu wa sijui Holanda sijui.
Wachague tu wapeleke, kwani kuna shida? Wachague tu. Wanasema Mungu Mungu ndio wanalaghai watu kwa mtandao. Hey, je, amekula pesa mtu mbaya. Mimi yangu ikulwangi. Mimi hata matanga yangu je, matanga mtoto wangu je ya kutoa hata shilingi. Anirudishie pesa zangu. Anirudishie. Pana kulaghai watu tu watu wa Team Gulf wako na pesa. Je, rudisha pesa za watu. Rudisha. Hii zenye tumekupatia 10K juzi utarudishia mtu mmoja kwa moja. He, hautakula hizo. Zangu utareverse.
Nita reverse yangu utanipatia. Hebu refundie pesa yangu.
أنا هنا سوي طباخ، أنا سوي طباخ، أنا غسلي حمام، هذا فلاش يدخل دخل عيوني، أنا أعطي فلوس 2000 director جاي. أنا فكرة أنت في مشكلة زيادة، أنت كذابة صح؟ والله لديم جاي أعطيني فلوس 2000 حقنا بسرعة.
Nakwambia kazuri nimeenda hmm? Si nimepiga butua tena. Umejua Felix na Rose walipiga tu story tena kwanza mwisho mpaka mwisho. Hapa hata kama wewe ni kiziwi mpaka lazima itabidi usikie. Hata kama wewe ni kiziwi itabidi utasikia. Hata kama wewe ni kipofu itabidi uone. Hakuna hapo penye wanasema sijui mbwa ameanika Rose, sijui Rose ameanika sijui nani. Hakuna hapo, ni ukweli mtupu. Hapo ni ukweli mtupu. Pesa zangu zirudi, sitaki kujua.
Kuna chama FBI wala nini. Mimi mwanzo mnaitwa Zainabu Ali, ni Muduruma. Ninataka 2,000, afadhali nikatoe mchango wa msikiti. Kwa sahihi mchango wetu wa msikiti unaendelea kwetu Ushago, tunajenga msikiti saa hii hii. Je, ninaomba kwa hisani yako, mimi nilikuwa natoa mchango wangu kwa sababu naona ni ukweli, sasa hii nimejua ni urongo. Ninataka 2,000, nimetuma tu hizo 2,000 peke yake, uniregeshee tafadhali.
Wapeleke. Kitu ya muhimu mimi nataka pesa kutoka kwa Jay. Wapeleke tu voice. Wakipeleka kwani watakuwa wamenibadilisha? Si nitabaki tu kuwa Karo na Bakulu kutoka huko Mias. Kwani ni shida itabadilika? Si nitakuwa tu Karo kawaida kutoka Kakamega. Kwani kuna shida? Waweke wasikose kuweka, mimi nitabaki tu ule Karo mwenye sibadiliki. Kwani mimi mshosho hapa, hata mtu akinipeleka YouTube atakuwa amepata faida gani? Yes, ni urongo tu. Mimi kitambao nataka ni pesa. Ya wanasema
Umesikia, hao ndo madada walitoa pesa zao kwa Director J wakidhani leo tesa nafanya ni za ukweli. Ha, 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 ha.